Kama shamra shamra hivi za kumshukuru Mama Samia katika urejeo wa Ndondo Cup.
Majina yangu naitwa Ahmed Hassan Salim. Sisi ni vijana wazalendo wa taifa hilo Tanzania. Leo ni tumetambulishwa rasmi timu kwa ajili ya mashindano ya Ndondo Cup. Kama unavyofahamu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni mama ambaye anaunga mkono michezo katika taifa letu la Tanzania. Kwa sisi kama vijana tumekuja kumuunga mkono kwa sababu hivi juzi tu alikuwa na klabu ya Yanga pale Ikulu katika kuwapongeza na kuwashukuru kwa kile ambacho amekifanya kwa taifa letu. Lakini katika miongoni mwa mazungumzo yake ameonyesha kuwasupport na kuwaunga mkono waandaaji wa Ndondo Cup. Na sisi kama vijana wa Tanzania tumeonyesha kumuunga mkono kwa kile ambacho amekisema siku ya juzi. Hivyo basi tuko pamoja naye kuhakikisha katika michezo ambayo anasupport lazima vijana wa taifa hili tumuunge mkono kwa vitendo. Kwa hiyo leo tumeongozana na wenzetu ambao wanaandaa mashindano haya ya Ndondo Cup kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama vijana wazalendo wa taifa hili tuko pamoja naye na tuko nyuma yake kwa kile ambacho amekifanya kuonyesha katika taifa letu kama anawathamini vijana na pia anaunga mkono wale wote ambao wanaibua na kuwasaidia vijana wenye vipaji mbalimbali hasa katika masuala mazima ya michezo. Hilo ndio dhumuni kubwa. Unaona vijana walio nyuma yangu na mabango ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, aliyeonyesha kwa vitendo kuunga mkono jitihada za watu mbalimbali wanaosupport michezo katika taifa letu la Tanzania.
Baada ya kama kuruhusiwa sasa kurejea huku, matarajio yako ni nini katika michuano ya Ndondo Cup msimu huu?
Matarajio yangu katika Ndondo Cup ya msimu huu, kwanza kupata vipaji vingi ambavyo vitasaidia taifa letu katika swala zima la michezo, katika vilabu vyetu vya ligi kuu, vilabu vya daraja la kwanza, daraja la pili na kadhalika. Lakini pia tunakwenda kulisaidia taifa letu katika swala zima la michezo. Kwani mimi binafsi naamini tunapoandaa vipaji vya namna hii, maana yake tunatengeneza taifa bora katika swala zima la michezo na hatimaye kupata timu ya taifa ambayo itaweza kutuwakilisha katika mashindano mbalimbali yanayoandaliwa katika taifa letu na mataifa mbalimbali.